Professional golfers wa Tanzania, sina shaka utakuwa unamfahamu Hassan Kadio. Huyu ni mmoja wa golfers wa kongwe katika mchezo huu wa golf Tanzania. Hassan, mambo vipi?
Ase salama kabisa.
Kitambo sana hatuja kuona kwenye tournament na nini, mmepotea potea hivi.
Ndio, kwa sababu kwa kuna changamoto ya kupata mashindano ya ndani ya nchi na nje ya nchi kidogo, kwa hiyo ndio maana tumepotea kwa kipindi fulani.
Hii ni dalili kwamba mchezo wa gofu umeanza kupoteza umaarufu Tanzania?
Hapana, hapana. Mchezo wa gofu hauwezi kupoteza umaarufu kwa sababu mchezo wa gofu una kategori karibia kubwa mbili. Kuna amateur na professional. Kwa hiyo sisi professional, kama hujatuona katika mashindano ya kushindana sisi kama sisi, kutokana na changamoto ya kuwa na wadhamini, huwa tunajikita kwenye swala la kuwafundisha vipaji. Hawa wachezaji wote unaoona ambao ni amateur wanatoka mikononi mwetu, wote wana represent klabu na kurepresent kwenye mashindano ya kimataifa, kwenye timu ya taifa, wote wanatoka mikononi mwetu. Sisi ndo tunawapika, tunawafundisha. Kwa hiyo sisi ni walimu. Ndio.
Leo hii Hassan Kadio anaibukia katika mashindano mapya kabisa ambayo anafanyika kwa mara ya kwanza Tanzania. Ninyi kama wakongwe mnayafahamu vipi mashindano ya namna hii?
Mashindano haya ni mashindano ambayo katika nchi zilizoendelea East Africa ni mashindano ambayo yanafanyika mara kwa mara na yanawadhamini katika miaka mingi tu, lakini Tanzania hatujawahi kutokea na tukio kama hili, hatujawahi kupata udhamini mkubwa kama huu wa kushirikisha mashindano ya tour. Huwa tunakuwa na zile event za kucheza shindano moja moja na zinakuwa under control na TGU, lakini kwa sasa hivi kumekuwa na tour iko pending kabisa tofauti na TGU na imeandaliwa na familia ambayo kiukweli ni familia toka mimi nikiwa mdogo inaupenda mchezo wa gofu, imeishi kwenye mchezo wa gofu kuanzia wao wazazi na wajukuu, bado wote wanacheza gofu, familia nzima. Kwa hiyo hawa ndio wametuletea mashindano haya na sisi tunashukuru kwa sababu ni mashindano yatakayonyanyua sana na yatakayokuwa na hadhi sana, kwa sababu ni historia katika nchi yetu, hayajawahi kutokea mashindano ya tour kama haya.
Na mtazamaji, huyu ni Hassan Kadio, mmoja ya professional golfers wa Tanzania. Katika historia ya golf Tanzania, jina la Hassan Kadio ni miongoni mwa majina makubwa katika mchezo huu.